Niko jina kwanza kabisa naitwa Ibrahim Musa, majina niliyopewa na wazazi wangu, lakini jina la kupatia riziki mjini naitwa Profesa Chiko Chengambili. Nimeigiza kwa muda mrefu, lakini sisi ndio waanzilishi wa kipindi kile kinachoitwa cha Futuhi. Sisi ndio tumeanzisha kundi zima la Futuhi. Hao huku tunazomewa hao, lakini mwisho wa siku watu hawatuelewi. Mwisho wa siku wakaanza kutuelewa kidogo kidogo, mwisho wa siku mpaka kwenda kufikia hatua wakatuelewa vizuri kabisa. Na walipotuelewa vizuri kabisa, na sisi tukaanza kuwakimbiza sasa kina Masanja. Kimbiza, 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 kimbiza. Mwisho wa siku nakumbuka kilichofanya watu wakatuelewa vizuri kabisa na kuanza kutufuatilia kwa undani kabisa ni kwa sababu sisi tulikuwa tukicheza lafudhi za makabila. Original Comedy walikuwa na mtu mmoja anaitwa Masanja mkandamizaji, ni fundi naye wa Kisukuma, alikuwepo Mpoki, ni mtaalamu yeye kwenye nani za Kihaya. Walikuwa na Macregan Popo nani yupo wa Kuvanga. Kwa hiyo na bila kumsahau mzee mtu anayebadilika badilika kama kinyonga, huyo anaitwa Joti, pamoja na Vengu, ndio kundi zima la Original Comedy na producer wao Seki. Lakini sisi ili kuwapindua wale jamaa au ili kuwakimbiza vizuri, tulikuwa na Mchele, Ngosha Mchele. Tukaona huyu kwa kuwa anaweza kuigiza Kisukuma, basi akimbizane na Masanja. Na kweli alifanikiwa kumkimbiza Masanja kwa sababu Kisukuma cha Mchele kikawa ni Kisukuma ambacho ni original, hata Wasukuma wenyewe wakawa na kikubali zaidi. Mpaka leo Wasukuma na baadhi ya watu hawaamini kama Mchele sio Msukuma, lakini kiuhalisia Mchele ni Mkuria. Umeona? Watu wakawa wanajua Mchele ni Msukuma. Tukaja kwa nani upande mwingine, akawepo Hashimu Abedi Itagata, senior master. Yeye alikuwa anacheza kama Mkuria, lakini akakamata soko lote la Wakuria, kwa sababu Wakuria walikuwa naamini ni Mkuria, lakini yeye sio Mkuria, yeye ni Mnyiramba. Tukaja kwa upande wa Kafuku Kaurananga, Luiza Alex Lwechungura, akakamata naye kwenye soko la Kiha. Mpaka leo watu wanaamini kwamba Kafuku ni Muha, lakini Kafuku sio Muha, ni Muhaya. Umeona? Akawepo tena John Mlinga ambaye ni babu mkombe wa Kulichombe. Watu walikuwa wanajua kabisa kabisa kwamba Mlinga ni Mfipa, lakini Mlinga sio Mfipa, ni Muha, ila alikuwa anaigiza Kifipa. Kwa hiyo alafu kirudi Kafuku ni Muhaya, ana uwezo mkubwa wa kuigiza Kihaya. Mlinga ni Muha, ana uwezo mkubwa wa kuigiza Kihaya, ana uwezo mkubwa wa kuigiza Kiha, ana uwezo mkubwa wa kuigiza Kifipa. Kwa hiyo kwa ujumla wake tukaenda ukuta tumekamata soko kwa kiwango kikubwa sana. Kwa kiwango kikubwa sana. Ila sema hivi, katika maisha haya tunayokwenda nayo, wakati sisi tunakimbiza kwenda kukamata soko, tukawa tunakimbiza na uchumi wa mifuko yetu. Wenzetu akina Masanja, alhamdulillah, Mungu aliwajalia wenyewe walipokwenda walikuwa katika mifuko yao walikuwa wako vizuri. Ila sisi tulikuwa zofri hali. Wakati tunakimbiza hali ya mifuko yetu, ndio tukaenda kutofautiana na kampuni. Wakati tunaenda kutofautiana na kampuni ndio ikabidi tuache. Kwa hiyo kwenda kuacha ndio ikawa hivyo. Lakini tunashukuru Mungu kwenye historia tuliyoiweka pale, sisi kile kipindi cha Futui tumekianzisha kikiwa hakina kitu, tukafikia hatua kile kipindi kikawa kinaingiza, ni moja ya vipindi vilivyokuwa vinaingiza hela nyingi kampuni. Kilikuwa na wadhamini watatu. Tulipata wadhamini watatu. Tulikuwa na Airtel, tulikuwa na Pepsi na tulikuwa na Breweries. Wote walikuwa wadhamini wakuu wa kipindi. Lakini tulipokiacha kipindi wadhamini wote wakatoka, mpaka leo hakina mdhamini mpaka leo jumla.
Nini mipango yenu ya baadaye? Kwamba mna mipango ya kurudi tena kwenye game?
Sisi mipango ipo na sisi bado tuko pamoja, maana tulipotoka pale baada ya kuachana na Futui tukaanzisha kikundi chetu sisi wenyewe.
Tukawa tumesajili ikawa inaitwa Babatani Family Comedy, ambao tumefanya kazi Channel 10, tukatoka Channel 10 tukaenda TBC, tumefanya kazi na sasa hivi tumerudi tukawa tumekubaliana tena na Star TV hapa hapo Sahara Media. Tuna kipindi kinaitwa Mahanjam, kipo kinaruka kila Jumamosi saa 1 jioni, marudio Jumapili na pamoja na Alhamisi saa 9 mchana, lakini saa 8 mchana Alhamisi. Lakini kwa kuwa tumerudi pale sasa hivi tumejikita zaidi kuinua inua vijana ili waende wanafanyaje, wanakuza na wenyewe sanaa yao. Maana kila mtu ukikutana naye, Chiko nisaidie, nisaidie. Sasa hivi njooni kwenye Mahanjam tutawasaidia. Ndio maana unaweza ukaenda kukuta mimi labda sana sana nitaonekana mimi au ndo ataonekana Mkombe. Kafuku, nani Mchele hawaonekani wengi kwa sababu sio kama hawapo, wapo ila wana majukumu mengine. Ya, lakini sasa hivi tunainua vijana wengine.
Vijana mlionao wanafiti hizo nafasi zao, labda ndio ile wasukuma wanasema
Unajua ukiwapandisha vijana wengi kwa wakati mmoja watu huwa hawawaelewi. Yaani hawawaelewi kabisa. Lakini watawaelewa kama hawa hao tu vijana usipowabadilisha, ukawaacha raundi ya kwanza, ya pili, wakaenda ya tatu. Mwisho wa siku watu watawazoea machoni, wanaanza kuwaelewa. Sasa hivi watu wanawaelewa sana Mahanjam. Yaani wanawaelewa sana. Kwa hiyo na sisi tutoka tumewachukua wale, tuko nao, tumeona kwamba tusiwabadilishe kwanza. Hawa hawa waende nacho. Lakini wameenda nacho sasa hivi kwa kuwa wameshakomaa. Na watu hata kama wanaweza wakafanya kipindi hata mimi sipo, Mkombe hayupo, na kipindi kikawa bora. Lakini sasa hivi tena tunataka tuje, ndio tutakuwa tunaongeza mmoja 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 mmoja. Lakini nadhani kabla huu mwaka haujaisha tutakuwa na movie ya kwetu. Wote sasa ndio watakuwepo hawa vijana pamoja na hao wakina Kafuku wakina nani, ambao tutatoa movie ya mwaka inaitwa Mahanjam Movie. Hatujaipa jina ila ni Mahanjam Movie.